Ndio time ambayo mama anga anakuja saa hii saa 7 elekea saa 8. Ndio time ambayo anakuja kufika tu saa 8 atakuwa ako hapa.
Dada, nishamaliza kazi zote nilizoagiza.
Haya, kaa chini. Na mama akija usijaribu kumwambia kitu yoyote, sijui tumekutesa ama tukufanya nini, umesikia?
Ndio dada, nimesikia.
Sema tu umesikia hapo alafu akuje useme. Wewe usikie kusema.
Dada, siwezi kusema.
Nyamaze hivyo hivyo.
Mama amekuja.
Marahaba mjambo.
Mama, shikamoo.
Marahaba mjambo.
Mama, tusaidie mzigo.
Asante.
Mama, karibu ukae.
Asante. Mwendeleaje?
Endelea vizuri tu.
Asante. Asante sana.
Mama, karibu maji.
Asante. Na kabla sijakunywa maji, nilikuwa nataka tushukuru Mungu kidogo.
Mama, hiyo ni wazo nzuri. Sasa tuamke tushukuru Mungu.
Collins utatuombea.
Sawa mama. Baba, katika Yesu Kristo, asante kwa kumfikisha mama kutoka kwa safari, na asante pia si kutulinda, na katika Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mama, jambo kwa safari.
Salama. Na nyinyi hapa mkoje watoto wangu?
Mama, tuko vizuri tu. Mama, acha mimi kufikishe mzigo ndani juu najua umechoka kwa safari.
Asante. Watoto wangu, mko vipi?
Salama.
Mbona leo mko mmedhoofika dhoofika ama mko salama? Wanangu, sasa nimekuja leo na mimi nataka tuende mjini kwa sababu shule karibu kufunguliwa.
Mbona ni haraka?
Ni haraka, lazima tuende mapema. Unajua wakati wa likizo, si mnajua tu wakati wa likizo wanangu. Wakati wa likizo mbona mambo ni magumu. Ndio nimewahi mapema ili tuende mapema mkajipange. Sawa wanangu?
Sawa. Acha sisi tuende tukabadilishe.
Aya.
Mama, hujanieleza kuhusu na safari huko, kumeendaje?
Asa safari tuko salama kabisa.
Mama, hata hapo hivi tumeishi tu vizuri. Hakuna shida yenye imetokea.
Hakuna shida na hao wadogo wako.
Hakuna shida mama.
Tumeishi vizuri kabisa.
Tumeishi tu vizuri.
Hakuna tu amekutesa ama nini ama mama hayuko.
Mama, mimi na kawaida hakuna shida yote ambayo imetokea.
Umeishi kama mandugu.
Tumeishi tu vizuri mama.
Kwa hivyo sasa leo tunaenda mjini.
Mama, ukweli?
Ukweli.
Lakini mama, ukweli utaenda na mimi?
Tunaenda mjini. Tutaenda wote au baki hapa?
Mama, ukweli?
Tunaenda wote.
Kwa hivyo mimi pia naweza enda kubadilisha twende?
Wewe pia uenda kubadilisha, tunaenda mjini.
Mama, hebu nieleze, unajua mimi sijui mjini vile kuko. Kule pale magari mingi zinapita.
Kule pale magari mingi napiga utaona.
Tena pishana magari mama. Ai, mama, asante mama.
Kabisa, wewe ni mtoto wangu siwezi kukuacha. Sina kwambia Mungu ndiye alitupatanisha na wewe.
Mama. Mama, siamini kweli.
Hauamini, tunaenda na wewe au utabaki hapo, unaenda na wenzako. Sasa hawa ni madada zako. Wewe kama ndugu yao. Sawa kijana wangu.
Sawa mama.
Si nimekwambia ukiwa na mimi usiwe na wasiwasi.
Lakini
Mambo yote itakuwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mama, umesema magari zapita hivi tukipishana magari.
Hujawahi fika mjini.
Mama anishangaza kweli.
Hujawahi fika mjini kijana wangu.
Mama, mimi naishi mimi mama mmelelewa huku mtaani.
Lakini tukifika mjini, si nitakubali uende mahali ya magari na pita. Tutakaa tu mjini, tunakaa nyumbani pale. Alafu kuna kazi utafanya, utakaa hivi.
Lakini mama, mjini si ni kule matajiri pale wanaishi.
Kwa nini kijana wangu?
Mama, tuna watching movie kwenye TV. Watu wanatembea magari makubwa, manyumba makubwa. Ni huko sasa ndo tunaenda mama.
Sasa lakini sasa kijana wangu twende utajionea mwenyewe. Sawa?
Sawa mama. Mama, mimi pia acha niende basi niwahi nibadilishe.
Pia wewe waibadilisha na madada zako tuondoke.
Sawa mama.
Haya. Haya, amharakishe.
Mama umesema tunda mjini?
Tunaenda mjini.
Ai, siamini.
Harakisheni.
Kama tunda kule. Mama mimi pia acha nikabadilishe.
Eh, tuenda kule. Haya, haya.
Mama. Hizi ni wewe ndio umeleta?
Eh. Mi ndo nimeleta. Ah, lakini mwanangu, ungefunga hapa.
Mama iko smart mama.
Iko smart?
Mm.
Au sijaliwe ni kijana wangu. Si nilikwambia kuanzia mwanzo.
Mama asante sana.
Sawa. Hapo ungefunga hapa, alafu hizi kola unatengeneza hivi.
Mama unajua hizi iko smart mama.
Sawa. Kweli?
Iko smart sana.
Sawa. Hasa ni safari tunaenda. Sawa wanangu. Aya, hata mimi wacha niende kubadilisha ndio tutaondoka tuende. Umesikia watoto wangu?
Sawa mama.
Sawa.
Nguo hii smart kweli. Kwani mama tushafika?
Tushafika ni hapa.
Mama, mmekuja.
Tumekuja.
Karibu Aisha, Fatuma, karibuni.
Aya, asante.
Mama, safari imekuwaje?
Safari imekuwa.
Tutaamini kwa maombi.
Asante.
Fungeni macho na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, angalia mama walikuwa kwenye safari, wamesafiri salama, wamefika salama Jehova. Wewe ndio Mungu mwenye nguvu Jehova. Na katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Ndiyo.
Amen.
Karibuni.
Asante. Karibu kijana.
Mama asante sana.
Karibu sana. Sasa Lucy, huyu ndo kijana, huyu pia ni kijana wetu. Sawa, kijana wenu hapa.
Ni wetu.
Nilimpata kule bara, nikasema wacha nije naye sasa kama ndugu yenu mtaishi naye hapa, sawa?
Ndio mama. Anaitwa nani?
Anaitwa Collins.
Collins.
Sawa.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante sana dada.
Sasa Collins, kama kuna kitu mnasaidiana hapa, mkae vizuri, sawa? Kwa maana pia mimi ni mtu wa kusafiri safiri, si unajua?
Najua mama. Mama, acha nikachukua hizi mizigo niwapeleke huko.
Sawa.
Aisha, Fatuma, twendeni.
Alafu mama nikuulize.
Sasa
Hapa ndio kwako hapa mama?
hapa ndio kwangu.
Mama uko smart mama.
Kweli?
Ako smart mama.
Si hapa ndio kwangu. Sasa wewe utaishi hapa, nitakuwa na wewe.
Mama kule ndo mama hapa viko smart kweli mama.
Atiko smart.
Mimi sijafika mahali kama hapa mama, asante sana.
Usingine nakwambia kijana, tuombe Mungu. Mwenyezi Mungu alikupatanisha na wewe. Shukuru Mwenyezi Mungu. Sawa?
Sasa mama unasema kuanzia leo mnaishi hapa.
Kwanza leo unaishi hapa na hawa mandugu zako hapa.
Mama sijui nikushukuru. Kuanzia leo mimi ndo hapa.
Kwanza leo niwe ni wa hapa.
Kule nini mliishi vizuri nyumbani kule?
Mama, tuliishi vizuri sana.
E, hata hapa pia mtaishi hivyo hivyo.
Sawa mama.
Hata wadogo zako wakienda skuli, lakini wakirudi mtakuwa tu hivyo.
Sawa mama, asante sana. Mama, mimi pia naona ni kama nimechoka. Acha mimi pia niende nipate kuoga na kupumzika pia kiasi.
Sawa.
Sawa.
Ah, karibu fuate mwenzako atakuonyesha mahali ya kuoga.
Asante mama.
Ah. Kesho si nitaingia kazini, kijana wangu ndo ataingia kazini.
Sawa.
Sawa, nitaonana na kijana wangu. Sasa mi kesho siingii kazi, kijana ndo ataingia.
Sawa.
Mama, mama, karibu.
Ah, asante.
Kiamsha kinywa iko tayari. Aisha, Fatuma, karibuni. Kiamsha kinywa iko tayari. Karibuni kiamsha kinywa mama.
Asante.
Karibuni. Mama, siwache mimi nimalizie kazi huku kidogo.
Na Collins yuko wapi?
Ah, mama, na ni ukweli hajaamka.
Mwite Collins.
Collins.
Abe dada.
Collins, karibu.
Asante mama.
Karibu. Ulikuwa bado walala?
Na mama, ile uchovu wa jana sikia tu kichwa uma tu. Mama, naona tumeandaliwa vipochopocho ndani ya meza.
Karibu.
Asante mama.
Usiogope kijana wangu.
Sawa. Mama, situngomba kwanza kabla pata kiamsha kinywa.
Sawa, omba. Aya.
Baba atakase kiamsha kinywa ambacho tunakitumia saa hii, tukitumia ikiwa ya nguvu ndani ya mwili yetu, na katika Yesu Kristo tumeomba na tukuamini. Amen. Tunaweza shiriki sote kiamsha kinywa. Sasa mama, vile tulitoka bara, nilisema kuwa una makampuni zako huko. Mama, mi pia kusema ukweli nilisomea mambo na kampuni, lakini sikupata pesa ya kuendelezwa. Mama, mi pia nilisomea mambo ya kompyuta, lakini sikufaulu kusomea diploma, maana wazazi wangu walitengana wakati nilikuwa bado naendelea kusoma.
Kijana, usiwe na wasiwasi, ushafika na yote itawezekana. Tukunyweni kunini.
Sawa mama, naona umetuandalia chakula nzuri saa hii asubuhi.
Sawa. Sawa.
Sawa mama, asante kwa hii chakula. Acha niende kafanye kazi nyingine.
Asante. Aya, Aisha, Fatuma, Lucy,
Naam mama.
njoo. Asante, tunashukuru.
Question, no need to prove. When it's real, you just know the truth. No labels, no lines to define. Love is love and love is divine. Don't matter where, don't matter who. When it feels right, it's always true. No rules, no cages, no disguise. Love is clear like an open sky. Love is love, no need to explain. It's the fire in the heart and the calm in the rain. No doubt, no fear, just something true. If it's love, then it's you. Love is love, no lines to break. It's the warmth you feel when you're wide awake. No shadows, no shame, no
Pata hapa.
Ah, mama, hata ndo umeingia?
Eh, ndo nimeingia.
Naangalia angalia vitu hapo hivi kwenye hii simu. Ina mama, hii simu wewe ndo nibaia, naona iko nzuri.
Nashukuru.
Sawa mama.
Sasa kuna kadi ingine nakupa hapa. Inafaa uende kwa kampuni leo ukaniwakilishe.
Sawa mama, na hii kadi ni ya?
Hiyo kadi unaenda nayo.
Ah, okay mama. Mama, mimi sitakubwaga. Kama vile nilikwambia kuanzia mwanzo. Sitakubwaga. So mama, acha niharakishe nifike kwa kampuni ndo niweze kuonana na wafanyakazi.
Sawa. Haya.
Baba ya nyumba, baba ya nyumba, nakujua, njoo, njoo, nakujua, njoo. Ah, baba mwenye nyumba. Ah, vipi kwani?
Nzuri sana, nzuri sana.
Kuliendaje baba nyumba mboko huku town?
Ni kwa swali tu boss.
Ai baba nyumba, hii sio kwa soli hivi vile ulivyo.
Umepotelea wapi? Mbona umebadilika kwa?
Baba nyumba, tuweze ingia hapa hivi tupate drink tukielezana mengi.
Sawa, haina shida, tutaelezeana tu huko ndani. Haina shida.
Sawa. Ai, lakini au umebadilika sana.
Karibu sana, karibu sana.
Ah, baba nyumba. Sawa.
Yangu, hebu nieleze kidogo vile kulikuwa, maana tumekutana naye pale barabarani. Ai, maisha yako ilikuwa sio mazuri vile.
Ndugu yangu, ni story ndefu tu hiyo. Hiyo ni story ndefu, iache hiyo.
Na vinywaji hapa, acha tukunywe ukinielezea story.
Hiyo achia tu hiyo.
Unaweza nieleza kwa ufupi, kwa urefu vile maisha kulikuwa? Hiyo ni yako, usio na shida, hiyo ni yako.
Sawa sawa. Asante bwana. Shukrani. Ni story ndefu hiyo.
Aha.
Nilijaribu kuimagine kwa ile nyumba yangu niliyokufukuza, nikakukusanyia mizigo yako nikakutolea nje. Ni shida tu za hapa na pale, watoto wangu wamefukuzwa shule, sina otherwise, na nikaamua tu kuuza nyumba, nikauza mifugo.
Kweli ni story ndefu. Unaweza teremsha na kinywaji tukiendelea.
Ndio
Naam, kweli kusema ukweli mimi pia ndio ninifukuza. Ukweli maisha kwangu pia ililemea. Baada ya wewe kunifukuza ndio mpaka sasa tunakutana hivi. Pia ilikuwa ni story ndefu hapo katikati. Lakini ningependa kwanza nijue kwako kwanza. Ya, unaweza nieleza kwa urefu na upana ni ndo nielewe kwako kumeendaje.
wakati tumekutana hapo nyuma, umeona maisha yako yamekuendea mzuri wakati nimekufukuza. Ndio sikufanya vizuri. Kulingana na mimi vile nilivyo, bado na hustle, niko na shida zangu za hapa na pale, na anyway from now sina otherwise. Nilivyokuona nimetatizika sana, sikujua nilichokifanya.
Ukweli saa hii binadamu,
Kumbe Mungu anaweza kuinua mtu wake.
ukweli binadamu hawajuingi. Lakini mimi kama vile nimeanza kueleza mwanzo, pia kwangu ilikuwa ni story ndefu. Ndio maana ikafikia hapa, haikuwa rahisi. Lakini tutaendelea kushikana mkono. Naona simu ya kazi imeingia maana nilikuwa niende kazi kiasi ndo nipitie nyumbani. Sasa unaweza nisaidia namba yako nikuwekee kitu kidogo inaweza kusaidia pia mbele.
Ndio. Ya, ndio.
Nisaidie nayo.
Chukua 07.
Sawa, nimekutumia kidogo. Naona itakusaidia kwa mahitaji na itakusaidia kwa kitu kingine ambapo utahitaji. Maybe kama watoto watakuwa wanahitaji kwenda shule, hiyo kidogo itakusaidia.
Shukran.
Na for any information ukitaka kunipata nini, I have my business card here. Unaweza nitafutia kwa hiyo business card. Usiwe na shida na mambo hiyo. Ya, unaweza malizia kinywaji yako.
Shukran, shukran.
Sawa, acha mimi nikimbie kazini, wewe malizia tu kinywaji. Shukran, shukran sana.